Mkoani Mara ambapo katika kuboresha hali ya ufundishaji na utunzaji wa mazingira wilayani Serengeti mkoani humo, shule za msingi na sekondari zimekabidhiwa majiko ya gesi 190 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900.
Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi majiko hayo, mkuu wa wilaya Serengeti Daktari Vincent Mashinji amewapongeza wadau wa maendeleo wanaoendelea kutoa michango yao mbalimbali kimaendeleo katika wilaya hiyo.
Tunaomba mtuletee na gesi zingine na zingine na zingine, ikiwezekana na kwenye magereza mkatusaidie tuweze kuweka gesi, tupunguze uharibifu wa mazingira. Hayo siasa waachieni wenye siasa, wana sababu yao ya kufanya hivyo, waacheni hivyo hivyo, ila ninyi tuhakikishe kwamba tunaendelea kupata gesi. Azania Benki, asanteni sana.
Aidha, viongozi wa chama cha walimu mkoa wa Mara na wilaya Serengeti wameshukuru kwa msaada huo na kutoa wito kwa wadau zaidi kujitokeza katika kuinua kiwango cha elimu wilayani Serengeti.
Wezesha shule zote 190 za msingi na sekondari katika wilaya Serengeti kupata majiko hayo. Msaada huu mkubwa utasaidia sana walimu kutumia muda mwingi katika kufundisha badala ya kutafuta nishati ya kuni kwa matumizi yao wawapo shuleni.
Utafundisha maada kama maada, kumaanisha mata, aina zake, na utamwonyesha gesi ikoje.
Wetu wa elimu kwa ambacho wametufanyia sisi chama cha walimu mkoa wa Mara tunajisikia tuna deni kubwa sana juu yenu, kuunga mkono hiki ambacho sisi tulikianza kwa kidogo, lakini yeye amefanya kwa wilaya nzima.
Kwa upande wa walimu waliopokea msaada huo wamekipongeza kitengo cha wanawake kwa kuwezesha upatikanaji wa majiko hayo ya gesi ambayo yatawanufaisha walimu 1753 wa wilayani Serengeti.
Shuleni kwetu hatukuwa na utaratibu wa kupika chai. Kila mwalimu alikuwa anakuja na chai kutoka nyumbani kwake. Lakini baada ya kupokea majiko haya, tunashukuru na kuona kwamba tutapunguza ile mizigo tuliyokuwa tunatoka nayo nyumbani.
Tutapata afya njema, hivyo tutaweza kumudu shughuli zetu kwa ufanisi.